Karibu mtazamaji wa Roundabout, mimi ni Kelvin Nyorobi. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu na wageni ambao tunakuwa nao. Siku ya leo nakuletea mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafahamika kama Frida Rottson. Frida, karibu sana.
Asante.
Habari ya kwako?
Salama.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Sisi hatujambo, tunashukuru Mungu.
Huduma inasemaje?
Huduma Mungu anasaidia.
Ndiyo, inakwenda, mikakati iko sawa sawa.
Inasonga. Ya, iko sawa kabisa.
Naam, mtazamaji bila shaka natamani sana kukufahamu. Mimi mwenyewe natamani kukufahamu, nimejaribu kusikiliza nyimbo yako. Kuna nyimbo inakwenda kwa jina la Upendo, Upendo, Upendo wa Mungu, na bila shaka watu wengi wamejaribu kuona huo wimbo, wanatamani kufahamu pia nani Frida Rottson ni nani hasa na pia anapatikana wapi?
Frida Rottson ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pia ninapatikana hapa hapa Dar es Salaam. Ya, kazi zangu zote nafanyia hapa Dar es Salaam.
Ilikuwaje ukatunga wimbo wa Upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu umefanya nini na ilikuwaje hasa?
Unajua hauwezi kufanya kitu chochote bila kumweka Mungu mbele. Kwa hiyo nikamuomba Mungu kwa kazi ambayo nahitaji kuifanya. Na Mungu amenipa kipawa na bila yeye kumuomba nisingeweza kufika hapa. Kwa hiyo nikaona nitunge nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Upendo wa Mungu.
Uimbaji umeanza lini?
Uimbaji nimeanza muda kidogo,
Lini?
kama miaka 3 imepita.
Ilikuwaje ukaanza kuimba?
Kwanza nimepitia kwenye kwaya, nilikuwa naimba kwaya ya uinjilisti, kwaya ya vijana. Nilivyotoka vijana nikaimba uinjilisti, nilivyoimba uinjilisti baadaye nikaona naweza nikafanya kitu mimi mwenyewe peke yangu, kwa hiyo nikaamua.
Waimbaji wengi ambao ni solo artist wanaonekana wengi wametoka kwenye makundi. Wengine walikuwa wanaimba kwaya, wengine walikuwa wanaimba praise team, wengine walikuwa kwenye bendi. Inakuwaje mtu anakuwa kwenye kundi alafu baadaye anakuja anaanza kuimba mwenyewe? Nini kinachotokea hasa, nikitumia reference yako mwenyewe?
Kwa mimi
Mlikosana kwanza mle ndani, alafu mkatawanyika ukaamua kuanza kuimba mwenyewe, sio?
hapana. Hapana, hapana. Pale mnakuwa mko wengi, alafu mnakuwa mna zamu. Kwa hiyo zamu ya kuimba kwamba wiki hii ya kuimbisha, hata kuimba wiki hii ataimba huyu, wiki hii ataimba huyu.
Zamu ya kufanya nini? Kuimbisha au
Kwa hiyo wewe unaona kama vile kama una kipawa ndani, unaona kama vile kuna kitu unakikosa.
Unabaniwa.
Unaona? Basi ndio hivyo unaamua kufanya mwenyewe.
Wewe kitu gani ulikikosa baadaye ukaamua kufanya mwenyewe?
Vitu vingi sana unavikosa. Kwa mfano kwenye kuimba, niseme unaweza ukapangiwa labda mwezi huu akaimba mtu mmoja mmoja, mpaka baadaye sana atakapokuja kutunga labda mwalimu wimbo mwingine anaona kufaa, ndo anakupatia wewe uimbe.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo ukaona kwamba ukashauriana na mzee kwamba sasa hapa niimbe mwenyewe au inakuwa.
Ya, niimbe mwenyewe huku pembeni naendelea kama kawaida.
Kwa hiyo bado uko kwenye kwaya
Mimi sasa hivi na band ya kwangu.
ya kwako na ambayo inahudumu kanisani.
Inahudumu kanisani, inahudumu makanisa yote.
Okay.
Ya.
Kuna changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye kwaya tofauti na hiyo ambayo umeniambia?
Changamoto sio nyingi sana. Changamoto zetu sisi waimbaji ni hizo kwenye kuimba, unaona kama vile haufanyiwi kile kitu ambacho wewe unakitaka. Au unaweza ukapewa kuimba wimbo ambao wewe unaona sauti yako na ule wimbo wa biendi. Yaani changamoto ni hizo. Mwalimu anaweza akatunga nyimbo akajua wewe utaiweza, kumbe wewe una sauti nyingine tofauti. Anatakiwa aimbe nani mtu mwingine, lakini anakulazimisha kwamba wewe ndio uimbe ule wimbo, lakini wewe unakuwa
Unakuwa hutaki au huwezi.
yani unakuwa hauwezi.
Okay. Sawa. Na wakati unaanza uimbaji wako, nani alikwambia wewe una kipaji, kwa maana hiyo unaweza ukaimba mwenyewe?
Baba yangu alishawahi kuniambia mimi nina kipaji nilipokuwa mdogo kabisa.
Okay.
Ya, nilikuwa naimba sana nyimbo, nasikiliza sana kipindi hicho Radio Tanzania ndio nyimbo zinapigwa sana hizi za kwa hiyo nikawa na Nashika sana nyimbo zile, naimba nikikaa nikiosha vyombo naimba. Babangu akaniambia, huyu mtoto ana kipaji cha kuimba, huyu baadaye atakuja kuwa mtu fulani. Yeah.
Mtazamaji wa Roundabout, huyu ni Frida Rottson, anasema baba yake ndiye aliyeona kipaji chake na akamwambia kwamba ana nafasi na ana uwezo wa kuimba. Tunatamani mimi na wewe leo hapa tukione kipaji hicho. Je, ni kweli baba alichokiona? Hebu tupe kionjo kidogo cha ule wimbo wa upendo wa Mungu. Yes.
Upendo wa Mungu umoyoni mwangu, najivunia kuwa na wewe, simhitaji mwingine wa kunifaa ila wewe Yesu, simhitaji mwingine wa kunifaa ila wewe Yesu.
Umerekodi studio gani na nani producer wako?
Nimerekodi studio inaitwa New Deal Production.
Okay.
Yeah.
Unaimba vizuri sana. Nimejaribu kuangalia ile video. Nani alitoa idea ya wewe kuanza ile mwanzo unaanza, unaona unapambwa pale, watu wanapitisha vitu alafu baadaye unawasukuma unaondoka. Nani alitoa idea?
Alitoa idea anaitwa Director Matthew Chuma. Alitoa hiyo idea kuanzia nyimbo inaanza mpaka mwisho. Na mimi nikaipenda nikaifanyia kazi.
Okay. Na ilikuwa mnaweka ujumbe gani kwamba umetoka pale, baada ya kutoka nikaona ukawa unatembea tu, unaimba huku unatembea, ilikuwa inaleta ujumbe gani kwa jamii?
Ile inaleta ujumbe kwa jamii kwa sababu tayari Mungu kashanipenda na amenifanikisha kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Kwa hiyo pale walipokuwa wananipaka kuna vitu fulani nikawa navifikiria kuhusu Mungu, nikainuka nikaachana nao nikaendelea kumwimbia Mungu kwa matendo aliyonifanyia.
Kwamba walivyokuwa wanakupamba ni kama walikuwa wanakuharibu au walikuwa ndio, yani nini hapo ulichoamua, yani ulichoamua kutuonesha kwamba ule upambaji waliokuwa wanakupamba na nini, kwamba wewe hukufurahia au ilikuwaje?
Yeah. Walikuwa wananipamba vizuri, nipo saluni. Walipokuwa wananipamba mimi kuna vitu nilikuwa nawaza ambavyo Mungu tayari kashanitendea. Nikaona nionyeshe hisia zangu, sikuweza kuendelea kuvumilia kuendelea kukaa pale. Kwa hiyo nikaonyesha hisia zangu, nikainuka, nikawa natembea huku naimba.
Okay, inanifurahisha sana saluni yako ya barabarani ile.
Yeah.
Kwa hiyo mkaamua kutengeneza saluni barabarani.
Tukaamua kutengeneza saluni barabarani.
La, okay. Sawa sawa. Nini malengo yako sasa? Maana tayari tumeshakuona umeanza kuimba na nini na umeshatoa wimbo na leo na imani utatutambulishia wimbo mwingine, lakini nini malengo yako hasa ya uimbaji?
Malengo yangu ya uimbaji ni kueneza injili kupitia nyimbo katika nchi tofauti tofauti.
Okay.
Yeah, nataka watu wengi wanifahamu kupitia nyimbo na naeneza neno la Mungu kupitia nyimbo.
Waimbaji sasa hivi wamekuwa wengi sana, na kwa maana hiyo ni wengi, lakini pia wanaimba sana, na uimbaji umekuwa ni wa ushindani mkubwa na wengine wanajaribu hata kutengeneza managements ambazo zinaweza zikawapushi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hili kwako likoje?
Mimi kwangu namshukuru Mungu. Mungu akikupa kitu anakupa na maarifa. Kwa hiyo mimi kwangu ni kitu kizuri na na uhakika kabisa kwamba Mungu atatenda. Yeah, nasonga mbele.
Usimamizi wa huduma yako ukoje?
Usimamizi wangu ni mzuri na meneja wangu ambaye ananisimamia na mambo yatakuwa yako vizuri kabisa.
Na okay. Na nini mikakati ambayo umejiwekea sasa?
Mikakati yangu mimi ni kutengeneza album ambayo natarajia kuiandaa mwishoni mwa mwaka. Yeah, Itakuwa iko tayari. Watanzania wangoje bado muda mchache tu wataweza kuipata.
Na kuona kwamba ni mwimbaji mpya ambao kiukweli unakuja kwa kasi, kwa namna ambavyo mimi nimeiona. Umejipangaje hasa kuipasua ngome ambayo unakuta tayari imeshatengenezwa na akina Angel Benard, Jessica Honore? Yes. Ni ngome ambayo imeshatengenezwa tayari na waimbaji wengi ambao wanakuja sasa hivi wana vipaji, wana uwezo. Kuchomoka pia ni inahitaji kujisukuma sana. Umejipangaje kwenye hilo?
Mimi nimejipanga, niko vizuri na kila mwimbaji ana testi yake. Yeah. Angel Benard ana testi yake, nani Upendo sijui nani ana testi yake, na mimi pia nina testi ya kwangu pia. Kwa hiyo nimejipanga vizuri. Kuna watu ambao watanipenda mimi, kuna watu watampenda Angel Benard. Hivyo yani nimejipanga kwa kweli.
Okay.
Niko vizuri.
Wacha. Okay. Mtazamaji, huyu ni Frida Rottson, anasema amejipanga vizuri na ana testi yake. Kwa hiyo hilo nalo tumpe sapoti. Unaimba huduma au unaimba biashara?
Mimi naimba huduma. Yeah, naimba huduma. Ndio maana nilitangaza toka albamu yangu ya kwanza hapo mwanzo. Kuna watu wakawa wananihitaji, wananipigia simu, dada, sisi tuna harusi, labda unaweza ukatusaidiaje? Nikamwambia ni wewe niambie tu harusi inafanyika wapi, mimi nakuja naimba, basi nawaburudisha. Kama utaweza kunifikiria kunipa hata hela ya mafuta ni wewe, lakini siwezi kusema kwamba tufanye biashara. Hapana, niko
Hebu tuongee ukweli. Tuongee ukweli.
ukweli.
Unajua mtu anapotunga nyimbo ni kwamba anatumia muda, alafu anapokwenda studio haendi bure, anakwenda kulipa, analipa ile production. Lakini baada ya hapo kwenye swala la kudistribute music, hasa hata kama ni kwenye social networks, tunatumia pesa inatumika. How do you compensate it?
Kwa kuwa huduma hii nimepewa na Mungu, Mungu yeye ndo atajua atanilipa vipi. Yeah.
Okay. Unalionaje soko toka umeanza?
Namshukuru Mungu tunasonga kidogo kidogo. Kwa kuwa bado ndo kwanza tunaanza. Mungu anaendelea kutubariki kulingana na kile tunachokifanya.
Na natamani sana ututambulishie huo wimbo mpya ambao uko nao nje ya upendo wa Mungu. Upi huo?
Huo wimbo unaitwa Siwezi Bila Wewe.
Okay.
Yeah. Ni wimbo ambao ukikaa unatakiwa utulie usikilize. Ni wimbo ambao unagusa, sio wimbo wa kucheza sana. Ni wimbo ambao wa kukaa na kutulia na kusikiliza.
Tupatie kidogo. Nadhani mtazamaji pia anatamani aone unampa kionjo alafu baadaye patie hiyo.
Yeah. Siwezi bila wewe Mungu wangu, siwezi bila wewe Mungu wangu, mimi siwezi bila wewe Mungu wangu, mimi siwezi bila wewe Mungu wangu.
Wow. Na ilikuwaje ukaamua kutunga huo wimbo? Kipi ulipitia?
Unajua sisi binadamu tunapitia mambo mengi, kuna mazuri, kuna ya kufurahisha, kuna ya kuumiza. Kwa hiyo unapopitia kwenye magumu, wengi sana wanapopitia kwenye magumu ndio wanamkumbuka Mungu zaidi. Kwa hiyo kuna mapito ambayo nilipitia yalinifanya niwe na karibu sana na Mungu, ndio nikapata hata ile ujasiri wa kuandaa mashairi kama hayo.
Kama hutojali, unaweza ukashare na sisi kidogo.
Yeah.
Karibu.
Ni mambo tu ya kifamilia yalitokea.
Unajua mimi nimetokea katika familia ya, niseme familia na dhehebu jingine. Kwa hiyo kuna wengi ambao walikuwa wananipinga kwamba kwa nini umetoka huku, nilikuwa Muislamu, kwa nini umetoka huku kwenda hivi? Kwa hiyo kukawa kuna milolongo fulani ya maneno mengi sana. Lakini baada ya hapo nikakaa nikatafakari, nikamshukuru Mungu. Yeah, akanitoa katika maneno kama hayo, watu wakakubali na ninachokifanya. Basi
Ilikuwaje ukachomoka kule?
mume wangu tulivyoanza mahusiano, yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Lakini kwa kuwa nilimpenda, nikaamua kufuata yeye anachokitaka, kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo, na ninamshukuru sana Mungu aliponitoa kule. Kuna baraka ambazo nyingi sana ambazo unazipata.
Okay.
Yeah.
Nini ume experience au uzuri gani umeu experience huku uliko sasa ambao ulikuwa unaukosa pengine upande huu wa pili?
Kwanza sijui nisemaje, Mungu tumwache tu aitwe Mungu.
Yes.
Yeah.
Exactly.
Upande wa pili tunafundishwa tu kuwa na ile imani bila kueleweshwa kwamba unataka hivi labda hivi na hivi na hivi. Ya, lakini upande huu ambao nipo mimi tunafundishwa imani, matendo, na unaeleweshwa kwamba ilikuwa hivi ikawa hivi, mpaka unaelewa, unajua kabisa kwamba sehemu niliyopo ni sehemu sahihi na sijakosea.
Okay.
Yeah.
Na haiwezi kutokea ukarudi.
Haiwezi kutokea.
Sawa sawa. Kwenye wimbo wako huu kuna mstari gani unaokugusa sana kwamba ukiuimba au ukiusikia huo mstari kidogo huwa inakugusa kabisa kwenye moyo wako wewe kama wewe?
Kuna mstari unaimba, ingawa shetani alipanga kunitesa, kuniangamiza, nalijipa moyo kwani Mungu wangu yu hai, anaishi. Kristo umeona unyonge wa moyo wangu, umekufa kwa roho yangu.
Wow. Ukiimba hivyo unahisi nini? Yaani ikifika tu hapo, kipi unachokihisi na akili yako inakurudisha kwenye nini?
Yaani kikiimba hicho kipindi hicho, hiyo mstari, narudia nawaza yale tena ya kipindi hicho yaliyonikuta. Kwa hiyo nahisi hata ndio maana nilipofika kwenye mstari huo niliuimba vizuri zaidi kuliko mistari mingine.
Wow. How do you think, how do you feel about your husband? Baada ya kuwa umetoka kule ukamfuata, how do you feel about him?
Unajua, kwa sababu yeye ndo alinifanya mimi nikatoka upande ule kwenda upande huu. Ndio maana mpaka sasa hivi yuko pamoja na mimi. Mimi nina kipaji cha kuimba toka nikiwa mdogo, mimi nilikuwa naimba sana. Na nilimueleza kabisa kwamba mimi nimetokea upande ule, lakini nilikuwa naimba sana. Hata kwenye matamasha yale ya upande wa kule nilikuwa nashiriki, naenda na perform. Akaniambia hamna shida, kwa kuwa una kipawa, Mungu amekupa kipawa, siwezi kukiacha kife. Utakapokuwa na mimi, tutaendeleza kipawa chako na kitakuja kujulikana na watu wengi sana. Na Mungu ataendelea kukubariki. Kwa hiyo yeye ni mtu muhimu sana kwangu sana.
Okay. Sawa sawa. Let's speak about this. Pengine wewe unaweza ukawa na maono na mtazamo wako tofauti. Vipaji huwa vikiinuliwa sana na vinakuwa vikubwa sana. Kwa asilimia kubwa tume experience hata kwa waimbaji wakubwa wa nyimbo za injili hawa, tunaona kama familia zinakuwa hazikai sawa sawa. Unalizungumziaje hili?
Kinachotakiwa hapo ni kumwomba Mungu, kwa sababu ukishaanza huduma shetani hachezi mbali, anakuwa karibu, anataka kuvuruga, anataka kufanya hivi, ili mradi tu maelewano yakosekane na usisonge mbele. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, tuko sawa kabisa na kazi ya Bwana inaendelea kusonga.
Hii challenge unaionaje kwa waimbaji hawa na nini mtazamo wako juu yao?
Mtazamo wangu ni Kusikiliza wanachoambiwa na waume zao. Kama kuna sehemu unataka kwenda, labda mume wako anakwambia hiyo sehemu usiende, usiforce. Unatakiwa kumsikiliza kwa sababu wenyewe wote ni mwili mmoja, mnatakiwa kushauriana, mnatakiwa kusikilizana. Kama sehemu haina umuhimu sana, hata kama ni kwenye huduma, yule tayari ni mume wako tu. Hata kama ni huduma, kama kakuzuia bwana usiende, usiende. Tatizo sisi wanawake tuna ile tabia ya kuforce kitu. Ndio unakipenda, lakini mwenzako anakuambia nafasi sasa hivi imebana. Kwa hiyo inatakiwa umsikilize. Yeah.
Okay. Naam, mtazamaji, huyu ni Frida Rottson, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, na ameanza kuja kwa kasi zaidi. Huu ni wimbo wa pili ambao unakwenda kuachia, sio?
Yeah. Lakini bado sijauachia.
Umeshauachia au bado? Nyimbo zote hizi nimeona umeimba peke yako. Wewe kama wewe, una mtazamo gani kuhusu kolabo pengine na waimbaji wengine, na unatamani hasa kufanya kolabo na mtu gani?
Yeah, natamani kufanya collab na Joel Lwaga.
Kwa nini?
Na ni kwa sababu kwanza napenda jinsi anavyoimba. Yeah, napenda anavyoimba. Siku zote ukipenda kazi ya mtu unatamani ufanye naye kazi ili na wewe angalau ya kwako iendelee, isikike zaidi, kwa sababu yeye tayari yuko juu. Kwa hiyo hata kama nikimshirikisha najua kazi zangu zitasikika vizuri na ana kipawa kikubwa zaidi.
Mwingine?
Mwingine Angel Benard, kuna Walter Chilambo, au na matarajio.
Okay.
Ya, na matarajio kufanya nao collab.
Unahisi ukikua kimuziki, nchi gani ambayo unatamani sana kwenda kufanya huduma?
South Africa,
Kwa nini?
kwa sababu unaweza nikapata kitu. South Africa wanaimba sana sana sana, wanaimba. Mimi napenda sana nyimbo za kuabudu na napenda sana live, kuimba live.
Okay.
Kwa hiyo nikienda sehemu kama ile nahisi nitajifunza vitu vikubwa zaidi.
Okay.
Kenya, napenda pia Kenya wanavyoimba.
Okay. Sawa sawa. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa wa kipindi chetu, mimi ni Kelvin Nyorobi ndani ya Roundabout, na nina mgeni leo ambaye nimekuletea. Tunazungumza mawili matatu hivi kuhusiana na huduma yake, lakini pia mikakati na maono yake ambayo anatazamia kuwa nayo. Nini pengine unaweza kukizungumza hasa kwa mtazamaji kuhusiana na huduma yako?
Kwanza naomba mnisupport kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, najua mnaweza kunisupport. Pia kazi yangu hiyo ambayo natarajia kuiachia hapa leo, mkaisikilize. Ni kazi nzuri, ni nyimbo nzuri sana ya kuabudu, inatia moyo. Pia mimi nina kundi kama mseme group. Ya, natarajia baadaye huko nije kuwa naimba live. Napenda sana kuimba live. Kwa hiyo naomba mniombee sana. Nahitaji baraka zenu sana sana. Bila nyinyi mimi siwezi kusonga mbele.
Na okay. Unawaambia nini waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania?
Waimbaji wa Injili nawaambia, naomba tushirikiane katika huduma ya kama mimi mwimbaji mdogo nataka nikushirikishe kwenye huduma yangu. Kwa hiyo unatakiwa unisupport, usiniangushe, yani ukaniambia maneno ambayo labda hayatanipendeza. Kwa hiyo unatakiwa unipush na mimi angalau watu wanisikie.
Haya bana, watu tunapenda kuambiwa angalau vile vya kututia moyo ili tusishuke zaidi.
Ya kututia moyo.
Naam, kwa kumalizia, hebu tupe tena kionjo cha huu wimbo mpya.
Mambo mengi ulionionyesha, hatua nyingi ulizonipitisha, misemo mingi niliyoisikia, leo ninasema utabaki kuwa Mungu. Leo ninasema utabaki kuwa Mungu. Siwezi Bila wewe Mungu wangu siwezi, bila wewe Mungu wangu mimi siwezi, bila wewe Mungu wangu mimi siwezi, bila wewe Mungu wangu.
Wanaweza wakaupata kwenye platform ipi?
Huu wimbo unaweza ukaupata YouTube. Naenda kwa jina la Frida Rottson. Pia wakihitaji niwatumie audio, pia wanaweza wakanipata wakaingia Instagram wakaomba pale, naweza nikawapatia kabisa hiyo nyimbo.
Instagram unatumia jina gani?
Natumia jina la Frida Rottson.
Na okay. Na mtazamaji, huyu ni Frida Rottson na mpaka kufika hapo hatuna la ziada kabisa. Mimi ni Calvin Nyorobi ndani ya Roundabout. Nikusihi tu endelea kusubscribe channel yetu ya Global TV, lakini uweze kukutana na habari mbalimbali na kemkem. Usisahau pia kudownload application ya GP ili uweze kukutana na mambo kede kede. Mimi ni Calvin Nyorobi, naomba nikuage nikwambie kwa heri next time.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.